Msongamano wa matrela ya masafa marefu umetatiza usafiri wa magari ya abiria na ya kibinafsi katika barabara kuu ya Eldoret kuelekea mpakani Malaba kwa juma la tatu kushuhudiwa tena, na hii ikiwa ni juma la tatu mtawalia, huku madereva wakitaka serikali kuharakisha upimaji wa virusi vya corona. Msongamano wa matrela sasa umefika karibu na mji wa Webuye takriban kilomita 60 na umewaathiri mno wenye matatu wanaolazimika kukaa kwenye barabara kwa muda mrefu na kuchelewesha abiria. Madereva hao wanasema wameitaka serikali ya Uganda kurahisisha shughuli hiyo ya upimaji mpakani ili shughuli ya usafiri irejee kama kawaida. Madereva hao wanasema kukaa kwao kwa foleni hizo kwa muda mrefu kunahatarisha maisha ya wananchi wa maeneo hayo.
Hapa tulipo sasa tuna siku 4 hivi tuko kwenye jam, tumeanzia kuanzia Webuye, yaani ukishatoka kwa mizani tu tayari ni hapo. Shida ni mambo ya corona tu, ushaona, ndio natufanya tunakaa kwenye foleni siku 4, tunakaa tu namna hii na hakuna chochote kinachoendelea. Tukiangalia pande ya Uganda mambo ni hayo hayo tu, tuko hivi hivi tunakaa tu. Serikali nayo inaangalia, si kwamba ioni. Kitambo tufike tayari boda itakuwa mele yenyewe tayari imeisha, mafuta yenyewe imeisha. Isitoshe pia laini ikianza kusonga ni kuanzia saa 8 saa 9.
Ikifika tu jioni, gari yoyote haiwezi pita, trela zinafunga tatu tatu. Sasa inabidi watu walale jam kwa barabara, na hiyo sio mzuri.
Corona ipimwe, kama ni Mombasa, ukipimwa Mombasa unaenda direct mpaka Kampala, sio pima Mombasa, ukifika hapa unakaa siku 8, certificate imeisha, tena unatafuta tena kupimwa, ukipimwa tena upande wa Uganda wanakukalisha tena siku 8. Hiyo sasa ni serikali ya Uganda na ya Kenya washirikiane, waone watatatua vipi hii jambo hili.
Serikali wakuja waingililie kati, material zitoke bana, zinatusumbua kabisa. Kwanza hii jamu siku ma accident kibao kila wakati. Wakuja watoe hii jamu, wafungue hii jamu ishe.